Mahitaji maalum na wao wana haki sawa kama ulivyo wewe, kama alivyo mtoto mwingine yeyote. Na wao wana mahitaji ya kupata chakula, mahitaji ya afya, lishe, chanjo. Wana haki sawa ya kupata malezi mazuri, wana haki sawa ya kulindwa na vitendo vya ukatili, wana haki ya kuwa katika mazingira salama, lakini wana nafasi ya kujifunza kwa maana kupata elimu. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo tuone kabisa kwamba si sawa kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum nyumbani au huko ndani na watu wengine wanawaficha hata asitoke, hata jamii isijue kwamba hapa kuna mtoto mwenye mahitaji maalum.
Blessed Heart Songambele Foundation ni shirika ambalo lina takribani miaka 4 na linafanya kazi yake hapa mkoani Katavi. Na shirika hili linafanya kazi kubwa moja tu inaitwa medical linkage, kuunganisha huduma za afya na watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana nyingine wanaitwa watoto wenye special needs. Kwa hiyo tunachofanya ni kuunganisha huduma hizo, hatutibu, tunaunganisha huduma hizo. Ni kweli watoto wanazaliwa na changamoto mbalimbali. Kuna watoto wana changamoto ya kichwa kikubwa, mdomo sungura, matege ya nje, matege ya ndani, mguu kifundo, mgongo wazi. Pia wale wanaopata tatizo wakati wa kuzaliwa, anachelewa kukaa, shingo haikazi, haongei, hakai vizuri, hao wote tunawahudumia. Ninyi mnadanganywa, mnaweka kwenye kinu, unaambiwa ukimtenga kwenye kinu mtoto miguu itanyooka. Haitakaa inyooke. Mwambie mwenzako haitakaa inyooke. Tiba ipo.
Tatizo lolote la ulemavu, muamini kwamba wanapona.
Na wasihi wazazi wenzangu, tuwe mabalozi huko mitaani. Ukiona kuna mzazi ana mtoto ana changamoto, unamleta kwa Songambele.
Mimi nilikuwa na kitu kinaitwa mdomo sungula. Na miaka ambayo mimi nimezaliwa si haikuwa miaka rahisi sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao wamesoma. Mimi nimezaliwa mwaka 78. Wakati ule kupata shirika kama vile kusaidia hapana. Naongea na mamangu ananiambia wakati mimi nazaliwa naambiwa watu wamwambia huyo mtoto ni laana kwenye familia, kwa hiyo mtupe ni mkosi. Lakini namshukuru Mungu nimang'ania na mzazi wangu amepeleka, nimeshonwa, leo niko vizuri. So nilipokutana na watu wa shirika hii, si wao wamenitafuta, mimi nimetafuta shirika hili. Kwa nini nimetafuta? Nilitamani kusupport kile ambacho wanakifanya. Na kwa nini wakati mwingine tunatamani haya mambo yatokee? Haya mambo kwenye Biblia yapo kabisa, ni Biblia. Ni Biblia kabisa. Kuna watu leo hawana miguu, tunahitaji tuwe miguu yao. Kuna watu hawana mikono, tunahitaji tuwe mikono yao. Sasa ukiona shirika hili, maana shirika hili lenyewe limekubali kwanza kuwa mikono ya watu wenye uhitaji, kuwa miguu ya watu wenye uhitaji. Kuna yule mama wa kwanza nimeanza kushuhudia hapa, nilimuona mama na mguu bandia. Yote yale nafikiri ni moja ya shirika hili limefanya na ni hatua kubwa kwenye shirika.